Abili aliambiwa, Kaini aliambiwa, kwa sababu damu ya ndugu yako inanililia. Manake damu nafsi ya Abili ikaanza kumwambia Mungu, ndugu yangu ameniua bila hatia. Nimeacha kondoo zangu, nimeacha mashamba yangu, nilikuwa na mipango mikubwa ya familia yangu, lakini Kaini ameniua bila hatia. Ile damu ikalia mbele za Mungu. Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Inalia damu ya ndugu yako. Tazama, umelaaniwa, utakuwa mtoro wa duniani. Hautafanikiwa kamwe. Na ndio maana unaona mtu hata na magorofa ya ujambazi jambazi hana amani nayo. Maana nakumbuka ya magorofa yote niliua. Niliua Moshi watu wawili, niliua Tanga, niliua Mwanza, tulifanya ujambazi Nairobi, ndio magorofa haya. Hana amani na magorofa yake haya. Anaishia kuliwa pombe tu na kuua wake mpaka wake za watu. Sababu ile fedha haramu. Nimesema tukumbushane amri 10 za Mungu. Tusiue. Kuua ni kukiuka maagizo ya Mungu ambaye tunamwabudu kanisani kila Jumapili. Kuua kunatunyima kushiriki sakramenti, sababu kuna haribu dhamira yetu kwa wenzangu watu wa dini. Kuua kunaua roho ya kwenda kanisani. Muuaji hawezi kwenda kanisani, atakuwa anakerwa tu. Kuua kuna laana nyingi. Abili analaaniwa hapa. Muda wangu hautoshi. Muda wangu ungetosha ningetoa mafafanuzi mengine madhara ya kuua. Nadhani watu wengi wanaua sababu mjui madhara. Mngejua madhara kwamba kuna laana kuua mtu, kuna laana kushiriki njama za kuua, usingejua. Itakufaidi nini upate ulimwengu wote lakini upate hasara ya nafsi yako mwenyewe? Itakufaidi nini? Itakufaidi nini upate fedha inayotokana na mauaji? Kifo ambacho hata siku moja wewe utakufa. Itakusaidia nini upate cheo baada ya kumuua mwenzako? Nafuu kama ungekuwa unaua mtu alafu wewe utakufa, ingekuwa afadhali. Lakini pamoja na kuua, iko siku utakufa. Na ukifa huyu ndio atakuwa mwenyeji kule. Basi uliniua. Sasa kuna hujafanya nini? Baki huko huko. Tambua na lile mwili limeharibiwa na kisukari. Naomba niruhusu niingie. Baki kule kule. Hapana, lile mwili lile ambalo nilikuwa nalitetea limeharibiwa na kansa ya moyo. Naombeni kabisa turudie tena amri za Mwenyezi Mungu, tusiue, tusiibe, tusishuhudie uongo, tusidanganye. Maandiko yanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Wanaotuzunguka hawa tuwapende bila kuasili usalama wetu. Kwamba nawapenda watu lakini bila pia upendo wangu kwao usiasili usalama wangu na heshima ya utu wangu mimi. Fanya hivyo, Mungu Baba atakuwa na familia yako. Asante sana kunisikiliza. Usiku mwema na Mungu awabariki sana.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya!
Je, unahisi umerogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mkosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini na chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili iweze kukabiliana na changamoto za maisha? Je, taaluma unayo na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu alijaliwa vipaji vya ajabu kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kwenda kulima vitakavyolimika, tunakwenda kufuga mifugo itakayofugika, tunakwenda kupanga mipango itakayopangika. Kwetu hakuna kudumaa.
Mkusanyiko huu wa maombezi utafanyika wiki hii siku ya Alhamisi saa 10 kamili jioni na Jumapili saa 4 kamili asubuhi, Ubungo Kibangu, barabara ya Mandera, Teremka Riverside.
Madereva wa taksi na wenye pikipiki watakuleta moja kwa moja kwenye ngome ya maombezi.
Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakuchukua kutoka Riverside mpaka kanisani kwenye ngome ya maombezi Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4 na siku ya Alhamisi ni saa 9 mpaka saa 11 jioni.
Utabaki kuwa Mungu Jehova Shammah. Oh, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu Jehova Shammah. Baki kuwa Mungu Jehova Shammah. Oh, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu Jehova Shammah. Sasa
Ulivyoomba tu nimekuta kama imekuwa minene, alafu vitu kama vinachomoka huku kwenye.
umeteseka miguu kwa muda gani?
Toka 2007 natibiwa Moi, nimeenda mwezi wa 8 kwa Baki, akaniambia kuwa nifanyie operation kwa kiasi cha 1,300,000, nikashindwa.
Sasa unasikiaje leo?
Leo najisikia vizuri,
Miguu mepesi.
miguu miepesi kabisa. Mchungaji, asante.
Wewe unatoka dini gani?
Mi Romani,
Wewe kabila gani mama?
mi Muhehe.
Kamwene.
Kamwe.
Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Na waleke wayobe, na walonge, na waleke walonge, walonge, na walonge, na waleke walonge,
Balonge, balonge, mubaleke, balonge,
walonge, na walonge, na waleke walonge, na walonge, na waleke walonge.
balonge.
Tuko ndani ya Yesu na raha, tuko ndani. Na waleke walonge, walonge, na walonge, na waleke walonge, walonge, na walonge.
Asante mchungaji, nimepata uponyaji. Nimehangaika sana, hata kuchuchumaa siwezi, nakaa kwenye stuli tu. Hata kwenye nyumba kubwa mimi nimeshatenga stuli za kukalia.
Sasa unajisikia vizuri mamangu?
Yaani najisikia vizuri kweli.
Kimbia basi mpaka pale mamangu. Segito. Nye. Yesu muno. Yesu muno. Awela swela. Swela swela. Walonge. Tule mugati mwa Yesu. Kwinoma tukwinoma. Tule mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma. Na waleke walonge. Walonge na walonge. Na waleke walonge. Walonge. Eulo. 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 Swela, swela. Na waleke wayonge. Walonge na walonge. Na waleke walonge. Swela, swela. Jina la Yesu, asante Mungu kumponya mama huyu na kuamini Bwana majeshi, huyu mama hatateseka tena tangu sasa, kwa mbingu na kwa nchi, kwa agano na makubaliano, kwa mkataba na mazungumzo. Seru luzu ufalme wa amani imekwisha kwa msalaba. Tangu sasa wewe ni Mungu wangu unayeponya wanyonge na wenye shida, unawatazama upeo, katika jina la Yesu, amen.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 5 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwa hewani, Unaomba kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia, changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 au kupitia benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Miwani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Twende mbele injili. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa mama. Huyu mama alikuja wiki ile kama mliomuona, alikuwa anatembelea fimbo, mguu wake umekufa kabisa. Akaja hapa akanitunza, nikamwambia wanatembeaga hivyo hivyo. Kumbe mrefu sana hivi. Mimi naona kama mfupi namna hiyo. Mama yako mzazi yuko wapi? Kasheshe. Njoo mama yako mzazi, njoo. Kwa nini amekuja mama?
Amesema niende aliyekuponyesha mguu nimuone live. Bukoba.
Ametoka Bukoba.
Ndio.
Amekuja lini?
Ana kama wiki mbili.
Amesema niende nimuone live aliyekuponyesha. Mama, mvalishe kiatu mzee bibi yako.
Maana yeye anauma mgongo.
Sasa na yuko.
Ndio mamangu mzazi, mimi mtoto wake wa pili.
Unafanana mama, unatoka Bukoba sehemu gani?
Bukoba, Kiziba.
Mbona binti yako ana bibi anasema hongera bwana. Kwa hiyo tangu siku unaendeleaje?
Mimi niko fit.
Huyu alisema anza na mimi nilikuwa siamini mtu binadamu kama mimi akuwekee mkono upone. Sasa mzee upako anapangaga watu. Sasa kaja na wewe mwenyewe utazani nimekupanga sala ya nchi.
Yaani mimi alivyokuwa anahubiri kwenye screen nilikuwa siamini. Lakini mimi mwenyewe nilianguka nikapiga goti, paja likapasuka alafu likakatika. Walinifanya operation, wakanishona kama cherehani ile mifupa ndio iungike vizuri, lakini sikupona. Watoto wakawa wananiambia mama twende kwa mchungaji, mama twende kwa mchungaji. Na mimi imani ikaja, akasema ngoja niende. Maajabu hapa palivyoanza kuniombea nikapona. Mchungaji mimi nakushukuru. Na fimbo sijui nimelitupa wapi, sijui liko wapi, tangia sijui niliacha kwenye gari, mimi sijui. Nashukuru sana mchungaji.
Asante sana katika jina la Yesu. Sawa sawa. Haleluya. Cheza haya, cheza haya, cheza haya.
Siku zinavyokwenda, kipawa cha mchungaji Antony Lusekelo kinajitokeza kwa kasi kubwa zaidi. Anaaminika na kuaminiwa na jamii kubwa ya watu, na wito wake wa kuwaombea watu unajidhihirisha. Antony Lusekelo amekuwa msaada wa wengi. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka za kuendelea kuwahudumia watu wote. Wako wengi wamefanikiwa, wamepata magari, safari za nje na mipango ya uchumi kutimia baada ya maombezi ya kina ya mzee wa upako.